Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Asante sana kwa kuendelea kwa nasi. Kidogo tu kwa ajili ya ufafanuzi kwenye simu hapa unaona Chris umeionyesha posti ya Masau Bwire. Wakati mwingine ukikosea namna ya kuirina asali, hasa unapoishiwa maarifa na uwezo wa urinaji, badala ya kulia kwa kuzingatia msemo wa wahenga, fuata nyuki ule asali, utaliwa wewe na nyuki. Kabla tuja kwenda kwenye comment, tunaye hapa Masau Bwire. Hii ilikuwa ni kwenye account ya Masau Bwire kwenye Instagram, akiwa ameonyesha hapa picha ya Papy Shishimbi na wachezaji kadhaa hapa nao waliokuwa wa Yanga, namuona Ajibu hapa na wenzake hapa wote wakiwa Yanga. Masau, hebu tufafanulie kidogo hii picha ilikuwa na maana gani kabla tuja kwenda kwa hili linalosemwa kwenye vyombo vya habari sasa hivi kuhusiana na Papy Kabamba Shishimbi?
Ni picha tu, ni picha nimeipenda, nikaamua kufanya hivyo, na nadhani jambo huwa linakuja baada ya jambo, na mimi huwa napenda sana kupitia mitandao kusoma kuna nini duniani huko, watu wanazungumza nini. Nilipokuwa nikipitia nikiperuzi, nikakutana na andiko la mtu fulani likiambatana na hizo picha kwamba fuata asali ule nyuki. Sasa na mimi nikamweleza, kwa sababu enzi za makuzi yangu kule kijijini tuliwahi kuchukuliwa kwenda kurina asali koporini, na kule tulikuwa tunarina usiku, na unakwenda kabisa na moto, unawababua wale nyuki, kisha babuka basi wewe unachukua yale masega unakula asali. Lakini endapo utakosea namna ya kuwababua wale nyuki, kwa kweli ilikuwa ni kinyume, manundu mwili mzima, nyuki watakukula sana. Kwa na mimi yule aliyeandika lile, yeye aliishia tu hapo kwamba fuata nyuki ule asali.
Huyu ni nani aliandika hivi?
Nadhani kwa wale waliosoma waliopita pita huko watakuwa wanajua ni nani aliyeposti picha hizo kwa utatu wao na akaandika neno fuata nyuki ule asali. Sasa mimi nikamweleza ndio, wahenga walisema hivyo, lakini unaweza ukawafuata nyuki kwa maana ya kurina ili ule asali, lakini ukakosea taratibu za kufikia kuipata ile asali ili uile. Sasa ukishakosea, maarifa yakikuishia, ukafikia hapo ulipofikia, kinachofuata sasa ni wewe kuliwa na nyuki badala ya kula ile asali. Kwa hiyo na mimi nikampa angalizo kwamba ndugu yangu, rafiki yangu, sijajua unamaanisha nini, lakini katika hiki hiki ulichokiweka na mimi nakitumia hicho hicho kuonesha utofauti wa kile ulichokieleza pale utakapoishiwa maarifa, utakapokuwa umeshindwa sasa kufanya upate kile unachokitaka ukile bila kudhurika, kwamba kuna madhara yanaweza yakajitokeza. Kwa na mimi nikamweleza kwamba ndugu yangu, utakapokosea na kuishiwa maarifa katika urinaji, badala ya kula asali inayotokana na nyuki, basi utaliwa wewe na nyuki.
Ujumbe huo ulikuwa unaenda kwa mtu mmoja ama kwa watu wawili? Pengine yule ambaye aliandika hivyo na yule ambaye anatarajiwa kwenda kulina asali.
Mimi wala siko huko Ngangana. Mimi nilichokieleza ni kutoa tahadhari tu kwamba unapokwenda kula asali tarajia na kung'atwa pia na wale wanaosababisha hiyo asali kupatikana, na hasa pale unapokuwa sasa umezidiwa maarifa na hao nyuki watoa asali, utaliwa wewe. Sasa ukiliwa wewe, madhara yake yanaweza yakawa makubwa, mbali ya manundu kuumuka mwili mzima, lakini pia unaweza ukafa. Kwa hiyo naam.
Sawa. Nataka nikupeleke kwenye jambo ambalo linatawala kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji wa Yanga Shishimbi. Inasemekana lakini kuna dalili kama za kwenda Simba, wengine wanasema tayari ameshasaini Simba, na hii kutokana na mkataba wake kuifikia ukingoni kabisa kwenye klabu ya Yanga. Ulichokiandika kinaweza kikaenda pale pale kwamba kumuonya of course yule msemaji, lakini na mchezaji mwenyewe. Una wasiwasi wa Shishimbi kupoteza kiwango, kupoteza namba, ama uwezo wake wa uchezaji kwa ujumla endapo kama akienda Simba?
Mimi sikuwa nalenga hilo, lakini yule ni mchezaji na kazi yake ni mpira. Ninapozungumza kazi yake ni mpira, maana yake maslahi yake yanatokana na mpira. Kwa hiyo kama kuna sehemu ameona kwamba kuna maslahi makubwa, kuna maslahi mapana, huwezi ukamzuia kwenda. Atakwenda ili apate hicho ambacho kitasogeza juu kidogo maisha yake kimafanikio. Lakini hayo mengine ya uwezo, ya benchi, ya nini, hayo ni ya baadaye, kwa sababu pengine ushindani unaokuwepo mahala anapokwenda mtu. Lakini pia kama kuna ushindani na wewe unataka kwenda pahala ili uonekane unaweza na upate namba kwa maana ya mchezaji, lazima juhudi zitaongezeka ili uonekane unaweza zaidi. Kwa hiyo mimi sisemi kwamba Shishimbi sasa anakwenda Simba, ataenda huko sijui itakuweje, au Shishimbi yuko Yanga afanye nini. Kwa kweli sikuwa namaanisha hilo, ila kama ikitokea Shishimbi akaenda Simba, watu wasimlaumu sana, watu wasimlaumu, ni mchezaji. Kabla ya kuwepo Yanga alikuwa timu nyingine, lakini akaona Yanga kuna maslahi akaja Yanga. Lakini akiona kwamba Yanga sasa maslahi yamekuwa madogo, kuna sehemu nyingine amepata maslahi, Simba kuna maslahi mapana makubwa kuliko hapa alipo, wala tusimsonde kidole kwa kwenda huko, tumruhusu aende. Hayo mengine atakayotokea basi ni yeye atasema, aidha kwa kufurahi au kwa kulia. Lakini sisi tuachie hapo tu kwamba mchezaji kazi yake ni mpira na maslahi pale yanapopatikana ndipo hapo unapaswa kufanya kazi kama watamhitaji.
Wewe ni mdau wa soka na pengine umeshaona movement za mchezaji mmoja kutoka kwenda klabu nyingine kwenda kwenye klabu nyingine, lakini kuna yale matokeo ya mchezaji anapokwenda kwenye klabu nyingine kuto kufanya vizuri. Bila shaka tayari ulishashuhudia hayo, na pengine unayo tahadhari yoyote kwa mchezaji yoyote ambaye anataka kuhama kwenda sehemu nyingine kuliangalia hili?
Mimi binafsi nina vijana pale na vijana wa Tanzania walio wengi wanadhani kwamba ili ndoto yao iweze kufika kwa nchi hii kisoka, lazima acheze Simba au Yanga. Vijana wengi mimi nimekuwa nao kwenye soka najua. Na katika hali hiyo huwa waangalii anapokwenda huko ni nini anaweza akapata na vipi anaweza akajiendeleza katika kiwango chake cha mpira kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Na mimi niko pale Ruvu Shooting, huwa tuwazuii vijana wetu kwenda popote ambako wanaona kwamba wanaweza wakanufaika. Lakini kwa kweli matokeo yake wakati fulani unaweza ukashangaa. Nitoe mfano bila kumtaja jina, tulikuwa na kijana ambaye katika miaka ya 2011, 12, kama si 12, 13 alivuma sana na Ruvu Shooting. Wakati tunamaliza mzunguko wa kwanza alikuwa na magoli 8 ya kufunga mzunguko wa kwanza, akiwa amefungana kwa kuongoza na Kavumbago.
Wa kwanza.
Wakati huo Kavumbago akicheza Yanga. Kwa wale waliokuwepo enzi hizo nadhani wanafahamu hilo. Kwa hiyo akatakiwa na moja ya timu kati ya zile tatu za juu. Napozungumza tatu za juu, Watanzania wanaamini kuna Yanga, kuna Simba, kuna Azam, mojawapo ya hizo timu. Na kweli akafanikiwa kwenda kule. Ameenda huko hakucheza, maskini wa watu, hakucheza. Kwa anacheza mara chache chache sana, mara moja moja sana. Namba hakupata. Mpaka siku moja nikawa nazungumza na miongoni mwa viongozi wa ile timu. Wakanambia, bwana huyu dogo kama kweli ana lengo la maendeleo kisoka, ni vizuri akatoka hapa akaenda sehemu nyingine atakapocheza. Lakini kwa sababu yeye lengo lake ni umatemate ule na hapa upo, Basi hawezi kutoka, lakini ataangamiza kiwango chake cha uchezaji.
Hicho kinashangaza watu wengi sana. Wapo wachezaji ambao walitarajiwa watapata namba kwenye timu ambazo wamezihama, lakini hapati namba hata mechi ya kwanza. Hivi kuna siri pale ya kocha kuangalia uwezo wake akiwa katika mazoezi, au ni zile fitna za kutaka kumuua mtu tu kisoka?
Sijajua huwa wanalenga nini,
Yaani kuna watu ambao hawapati hata namba,
sijajua huwa wanalenga nini. Ni kweli mpaka mashabiki wanauliza, jamani, fulani mbona tumuone akicheza na uwezo wake uko juu?
au ndio hiyo mazoezi ya perform?
Lakini sasa ndicho hicho ninachosema maslahi. Unajua wachezaji wetu bado pengine hawajawa na mawazo yale ya kusema kwamba mpira huu leo nacheza hapa napata hiki, ninaonekana ninapokuwa nikicheza, hata mataifa ya nje huko wanaponiona, basi pengine uwezo wangu ukaonekana, naweza nikapanda kutoka hapa nilipo kwenda sehemu nyingine. Lakini kama uchezi, maana yake uwezi ukaonekana popote, na mwisho wa siku kiwango kitashuka, na hapo ulipo utaondoka na hakuna atakaye kuhitaji. Tatizo tu ni kwamba kwa sababu na mkataba unalipwa mshahara mzuri, unaona tu kwamba ngoja uendelee tu, pamoja na kwamba hauchezi lakini bado unapata kile unachokihitaji bila kuangalia madhara ya uwezo wako kisoka yatakuwa vipi. Mwisho wa siku unatoka hapo uko hoi, hicho ulichokipata kwa kipindi hicho cha mkataba kitaisha, kiwango chako cha soka kimeisha, na kuna yeyote pengine ambaye atakuhitaji uende kuonesha tena uwezo wako wa kucheza mpira wakati huo ukiwa umekwisha kabisa. Sasa hili wachezaji huwa hawalitazami. Kumbe unaweza ukawa Ruvu Shooting huku ukapata nafasi ukacheza ukaonekana. Na hata hao vijana wanaotoka kwenye hizi timu ninyi mnaziita ndogo na hizo mnaziita kubwa, japo mimi sioni ukubwa, ni wakongwe tu, na wanachotuzidi wana mashabiki wengi kwa sababu ya ukongwe wao.
Na wengi wanatolea kwenye timu hizo hizo ndogo.
Na wengi wanatoka huko, Mimi hawa ni wataje kwa majina. Tulikuwa na mchezaji Hassan Dilunga. Leo hii HD.
HD.
Leo hii anawika katika soka la Tanzania. HD amelelewa pale Ruvu Shooting na alikuwa na kiwango kikubwa kabisa akiwa pale Ruvu Shooting.
Na hamukuitafsiri vibaya wakati anaondoka pale kwenda.
Sisi tulimbariki kabisa. Tulimbariki kabisa
Kuna haja ya kupata baraka pia ili kwenda kufanya vizuri.
na wakati anaondoka pale hakwenda Simba. Wakati anaondoka pale alikwenda Yanga. Amekaa pale Yanga, baadaye akatoka Yanga, akaenda klabu nyingine, akaenda Stendi. Ametoka Stendi akarudi akaenda Mtibwa. Toka Mtibwa akaja Simba. Lakini unamuona namna ya uchezaji wake. Hapa katikati kiwango chake cha uchezaji kilikufa. Hakuwa anapata nafasi. Na kwa sababu ni kijana tulimlea sisi, Hassan Dilunga atanisikia hapa na hiki ninachokizungumza ndio sababu nasema nitataja, atakuwa shahidi. Baada ya kiwango chake kuwa hakionekani kama kiko sawasawa na akawa hapati namba akiwa pale Yanga, nikafuatilia, wakanambia kijana kidogo nidhamu, mazoezi, hashiriki. Kwa hiyo hata kule kucheza kwake hakuko sawasawa, naweza akasafiri na timu ghafla akaamua tu arudi. Kwa hiyo katika hali na mazingira hayo hawezi kucheza. Mimi nikasema basi nirudishieni mimi. Tumeenda pale klabu ya Yanga. Yanga wanataka kumpeleka Hassan Dilunga kwa mkopo sehemu akacheze, lakini yeye hakutaka apelekwe kwa mkopo. Alitaka avunje mkataba ili kila mmoja ajijue. Mimi nilinyanyuka brother, nikaenda Hassan Dilunga aliniomba, nikanyanyuka nikaenda katika klabu ya Yanga. Nikakutana na kuzungumza na katibu wa wakati huo, rafiki yangu mpendwa wangu, mtu wa mpira na mwenye ukweli katika mpira, Dr. Tiboroa. Nikamweleza huyu
Hiyo inamaanisha kwenye 2015 bila shaka.
nadhani ilikuwa ni kipindi nikamwambia kwamba namuhitaji kijana huyu, sasa inakuweje?
14 15 hiyo.
Tukazungumza kwa muda mrefu sana. Ikafikia wakati Tiboroa akanikubalia, akasema Kwa sababu Hasani alichokuwa anataka, kuna hela alikuwa anadai na wao bado wana mkataba naye kwamba wamwache kila anachokidai kifidie humu. Kwa hiyo tukafikia makubaliano hayo. Mimi brother nimeandika barua ile na Hasani ya kuvunja mkataba ya Hasani. Tuko kwenye gari tumeketi pale pale kilabuni, tukaipeleka na HD akaachiwa, akawa huru. Na alipokuwa huru, mimi nikamwambia hivi, sisi Ruvu Shooting hatukulazimishi uje kucheza kwetu Ruvu Shooting. Tunachohitaji ni wewe sehemu ambayo utaona kwamba utapata nafasi ya kucheza, lakini pia maslahi yako yatakuwa bora. Using'ang'ane kuja Ruvu Shooting wakati unaona kuna sehemu kuna maslahi mapana na unaweza ukafanya kazi. Stendi wakati huo walikuwa na mshiko wa kutosha, walikuwa na mfadhili nadhani Akasha wale, kwa wanatoa fungu pale. Kwa hiyo wakamchukua yule kijana akaenda stendi na sisi Shinyanga huko, na sisi tukambariki kwamba nenda huko ukacheze mpira. Na kweli ameenda huko akacheza. Ametoka kule nadhani stendi iliyumba yumba kidogo, akatoka kule akaja akachukuliwa na Mtibwa. Mtibwa pale akacheza kwa weledi mkubwa. Alipocheza akaonekana yuko vizuri. Huyo hapo chukuliwa na Simba.
Msimbazi na leo hii ni balaa.
Leo Hassan Dilunga ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tegemeo na tumaini kwa klabu ya Simba na Taifa Stars pia. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mchezaji anatakiwa alijue kwamba ninapokuwa mahala nikakosa nafasi ya kucheza, hebu nitoke niangalie sehemu nyingine, kiwango changu kikaonekane huko. Hawa ambao wananiona kwamba pengine uwezo wangu umefika kikomo, siwezi, waje waone kwamba kumbe naweza, na pengine wanitamani na kunihitaji wengine pengine kwa maslahi makubwa zaidi na wakubwa pengine kuliko hao niliokuwa nao na hao walioniona kwamba mimi siwezi. Mchezaji mwingine ambaye pia tulimlea pale ni Oscar Joshua. Nadhani sijui hata saa hizi yuko wapi. Oscar Joshua tulikuwa naye pale Ruvu Shooting na alicheza kwa weledi mkubwa. Alicheza pale, baadaye akachukuliwa na Yanga, na ninadhani uliona na Watanzania walishuhudia kiwango alichokionyesha. Alikuwa tegemeo kubwa sana kwa Yanga, lakini baadaye pia kwa timu ya taifa. Lakini baada ya hapo hakupata nafasi, na maskini Oscar Joshua sijui kwa sasa yuko wapi.
Umetaja historia hapo inaonyesha Ruvu Shooting mnazalisha sana, mnazalisha vizuri na mnazalisha walio bora zaidi endapo wakifuata misingi hiyo, kwa sababu ni wengi ambao wanakuwa kwenye timu ya taifa na wanategemewa. Tukirudi kwenye ile picha, wapo ambao walitafsiri kwamba hao waache waende kwa sababu wale wote wawili walikuwa Jangwani, wako Msimbazi, na huyu watatu naye anaonekana kutaka kwenda Msimbazi kwa sababu kuna comment unajua Anko Masau, natamani hata siku moja ukafanye kazi Yanga cause you are genius. Kwa sababu watu wengi wamecomment kukufuata wewe, na bila shaka wale mashabiki wa Yanga. Unamaanisha nini? Sio wengine huwa tuna naelewa baada ya mtihani, tunaelewa baada ya mtihani, lakini nimekuelewa mkuu, leo ndo nimeamini wewe ndiye Masau Bwire wa ukweli kabisa. Hizi ni sifa zako. Je, hakiendani kabisa ulichokiandika na swala la Shishimbi kwenda Simba? Mwisho kabisa ile picha,
Ni mitazamo. Kila mmoja anaweza akawa na mtazamo wake kutokana na namna atakavyotafsiri kile ambacho
kwa nini umeiacha itafsiri na mbele ya picha ile na hiki kitu kinazungumzwa sana Masau,
nimezungumza Gangana.
na watu wapo wamekuunga mkono kwamba yule anakwenda Yanga. Sasa leo hii unataka kuwatoa kwamba umeacha watafsiri wenyewe
Nielewe. Nimezungumza kwamba ni nini kilichonisukuma kuiandika hii posti. Kwa nini nimeiposti posti hii? Nimeeleza, nimekumbana na kitu ambacho kilikuwa kinasema fuata nyuki ule asali, na chini yake kuna picha hizi, na mimi nikataka kumtahadharisha yule kwamba unaweza ukafuata nyuki Lakini ukaishiwa maarifa na ukakosea utaratibu, badala ya kula nyuki ukaliwa wewe na nyuki.
kwamba
Ndicho hicho nilicho.
Akaliwa huyo ambaye ameandika na nyuki.
Akaliwa huyu anayefuata kula asali. Wewe unafuata nyuki ule asali. Sasa utakapowafuata nyuki ili ule asali, ukajikuta kwamba utaratibu wa kuipata hiyo asali kwako likawa jambo gumu, maarifa yakakuishia ili uipate hiyo asali.
Lakini kuzungumzia kufuata asali labda ni ile kupata fedha tu, hata usipocheza, si ndio asali haija tu na tafsiri
Hilo umesema wewe Gangana, hilo unalizungumza wewe. Nadhani nimezungumza kwa kina sana, na wale watakaofuatilia kutoka huko kwenye shina watakuwa wanaelewa kwamba Masau kamaanisha nini. Lakini kwa ujumla, mimi vijana hawa niwatakie tu kila laheri. Yeyote anayeamua kwenda sehemu yoyote aende, lakini aangalie mpira ndio maisha yake, na ili maisha yako yawe mpira na watu wakuone kwamba uko katika mpira ni pale unapopata nafasi ya kucheza. Sio tu kwamba ukionekana mahala fulani umefanya vizuri ukahitajika na sehemu fulani kwamba uende. Inawezekana ukafika huko ukakuta ushindani na kiwango chako kikaonekana kwamba hakifai na wakakudampo watu na kiwango chako kikashuka na pengine ukapotea kabisa usiweze kuonekana kwenye soka.
kabisa kwenye ulimwengu wa soka. Jogoo, wapo majogoo wa jiji la Liverpool. Ruvu Shooting ni jogoo wa wapi?
Sisi tumejichimbia tu, tuko hapo Mabatini, na sasa hivi wengi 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 wa Tanzania kwa namna tunavyokanyaga ule mpira, tunavyopiga kwa umahiri na weledi mkubwa, ni Barcelona ya Bongo.
Shukrani sana Masau.
Asante sana.
Uko vizuri pamoja na corona nini, gari inaendelea kunguruma pale, haijazima muda wote.
Ukiona hivyo wese lipo la kutosha na unyevunyevu huu upo, matemate hayapungui hapa, kwa sababu unaona mambo hapo yanakwenda tu vizuri.
Sawa, kila laheri.
Nikushukuru sana.